Na nchi. Kwa muda wa siku sita, siku ya saba akapumzika, akamaliza kazi zake zote alizozifanya. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa muda wa siku sita, siku ya saba akapumzika, akamaliza kazi zake zote alizozifanya.
Siku ya Sabato akapumzika, akastarehe siku hiyo, akaibariki na kuitakasa, akaitoa kwa watu wote. Siku ya Sabato akapumzika, akastarehe siku hiyo, akaibariki na kuitakasa, akaitoa kwa watu wote.
Tuitunzeni Sabato, siku takatifu ambayo tumepewa na Mungu wetu. Ni siku ya kuongea na Muumbaji wetu aliyeiumba, ndiyo Sabato. Fanya kazi zako zote siku sita hizo, siku ya saba upumzike. Tuitunzeni Sabato, siku takatifu ambayo tumepewa na Mungu wetu. Ni siku ya kuongea na Muumbaji wetu aliyeiumba, ndiyo Sabato. Fanya kazi zako zote siku sita hizo, siku ya saba upumzike. Sabato ni ishara kati ya Mungu na mwanadamu, kipimo cha kumpima mwanadamu kwa Mungu wake. Sabato itatunzwa hadi tutakapofika mbinguni. Sabato ni ishara kati ya Mungu na mwanadamu, kipimo cha kumpima mwanadamu kwa Mungu wake. Sabato itatunzwa hadi tutakapofika mbinguni.
Siku ya Sabato akapumzika, akastarehe siku hiyo, akaibariki na kuitakasa, akaitoa kwa watu wote. Siku ya Sabato akapumzika, akastarehe siku hiyo, akaibariki na kuitakasa, akaitoa kwa watu wote.
Tuitunzeni Sabato, siku takatifu ambayo tumepewa na Mungu wetu. Ni siku ya kuongea na Muumbaji wetu aliyeiumba, ndiyo Sabato. Fanya kazi zako zote siku sita hizo, siku ya saba upumzike.
Tumepewa na Mungu wetu, ni siku ya kuongea na Muumbaji wetu aliyeiumba hiyo Sabato. Fanya kazi zako zote siku sita